Wakati wa Mtukati ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wanafika kwenye studio zetu. Mimi naitwa Esther Mwongezi na msimu huu wa sikukuu wageni ni wengi sana hapa ndani, kwa sababu tunaelekea kwenye msimu huu ambao unakuwa na mambo mengi mno ambayo mtazamaji unastahili kuweza kuyafahamu, na kubwa zaidi tuko na Mfugale Furniture ambao wenyewe msimu huu wa sikukuu wana ofa nyingi sana ambazo wamekuja nazo, na bahati nzuri tuko naye hapa General Manager kutokea Mfugale Furniture, Shedrack Onesmo Mfugale. Karibu sana kwenye studio zetu za namba 10.
Asante sana, niko vizuri na nimefurahi kuwa hapa.
Uko vizuri lakini? Mfugale, Mfugale, ukipita kwa nje hivi ukikutana na zile furniture zile unasema hizi sasa ndo furniture. Yaani unajua kuna watu wanakalia sofa, kuna watu wanakalia viti lakini bado hazijawa furniture.
Ya, ni kweli. Ndio. Ya, ni kweli, ni sahihi.
Yaani mpaka ziwe furniture lazima upite Mfugale.
Ya, hapo ni sahihi kabisa.
Tuambie msimu huu wa sikukuu mmetuandalia vitu gani kutokea kwenu?
Ah, okay, wow. Cha kwanza nashukuru kwanza kuwa hapa EFM na naamini ni nafasi nzuri na ni kubwa pia.
Karibu sana.
Lakini kwa sisi kama Mfugale Furniture, msimu huu wa sikukuu tumejipanga vizuri sana. Tunaamini watu wengi au kila mtu anatamani kuwa na vitu vizuri ndani, lakini anashindwa kuelewa atavipata wapi vitu vizuri ili aweze kupendezesha sebule yake. Sasa Mfugale Furniture msimu huu wa sikukuu tuna vitu vingi sana.
Ndio.
Namaanisha kuanzia kwenye sebuleni kwako mpaka chumbani. In short, nyumba kwa ujumla inahitaji furniture. Sasa kuanzia vitanda, makabati, sofa set, kila kitu utakipata Mfugale Furniture kwa gharama nafuu sana.
Okay.
Na uzuri tunaelekea huu msimu wa sikukuu, basi tunakuwa na discount kubwa sana kwa wateja wetu wote ambao watafika kununua bidhaa yoyote ile utakayoichukua pale, utaipata kwa discount nzuri sana.
Sasa wapo ambao wanajiuliza wakipita pengine wanakuta mandhari yale, zile sofa namna ambavyo unazitazama, zile vitu bidhaa nyingi ambazo mnazitengeneza, vitanda na mambo mengi, makabati na vingi ambavyo vinapatikana.
Ndio.
Mtu ana hofu ya kwamba naingiaje pale Mfugale, nitaweza kweli kumudu gharama zao?
Ndio.
Mbona fenicha zao kama ghali hivi? Yaani mbona ziko tofauti na fenicha zingine? Huwa mnazingatia nini kwanza?
Ah, okay. Cha kwanza kitu ambacho tunazingatia kwenye furniture, kitu cha msingi kwanza ni ubora wa hiyo furniture, kwa sababu uandaaji pia tunatofautiana.
Okay.
Ndivyo hivyo hivyo hata kwenye material tunavyokwenda kununua vitu vinaenda kwa kupishana. Ni sawa na mtu anapokwenda kununua nguo, hivyo hivyo ndivyo kwenye furniture hivyo hivyo vinaenda vinapishana. Kwa hiyo uandaaji mzuri ndio unakupa kitu kizuri ambacho utakitumia pia kwa muda mrefu.
Okay. Mrefu.
Hakuna mtu anayetamani kununua furniture leo, kesho tena atamani kununua.
Yeah.
Kwa hiyo tunaandaa vitu kwa matumizi ya muda mrefu kidogo, ili mtu hata akitamani siku kubadilisha kweli aseme hapa nabadilisha, lakini ninunua bidhaa nzuri. Kwa hiyo standard ya material mazuri kuanzia kwenye uandaaji wa mbao, vitambaa, hiyo ndio vitu ambavyo tunavizingatia ili mteja wetu atakaponunua hiyo bidhaa akaitumia kwa muda mrefu, lakini ambayo inakuwa ina muonekano mzuri.
Nzuri.
Hiyo ndio vitu cha kwanza. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye engo hiyo, uandaaji mzuri, standard nzuri ya yale material na matumizi.
Okay.
Kwa sababu ukiandaa kwa standard nzuri, tafsiri yake huyu mtu ataitumia kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu, yes.
Tofauti ukiandaa tu ukaweka ukaweka ukaweka, tafsiri yake itakuja kutokea atatumia kwa muda mfupi, lakini pia utakuwa umemkosa huyo mteja kesho, kesho kutwa akitaka bidhaa nyingine. Kwa sababu mteja humfungi kwa bidhaa moja. Furniture ni pana sana.
Yeah.
Mtu anaweza akataka leo kitanda, kesho akataka kununua ya TV case, akataka kabati, akataka dressing table.
Akarudi kuchukua kabati.
Kwa hiyo utakavyoharibu kazi moja ndivyo utakavyokuwa umempoteza.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi kama Mfugale kumwekea mtu engo kwamba akinunua bidhaa hii kesho, kesho kutwa aje atake na nyingine. Na akifika, kama mfano ni sebuleni kwako, akifika atakuwa anakuja ndugu jamaa na marafiki, tunaamini kupitia wewe tutapata pia watu wengine. Hivyo ndivyo tunavyotarajia.
Okay. Vitu ambavyo mnavizingatia.
Ndio.
Wapo ambao wana fenicha zao na zimeharibika pengine, wapo ambao wana vitu vyao vimeshaisha, ndo hivyo ambavyo unazungumzia, bali nunua kitu kibaya, kitu feki kimeshaharibika, anataka kukiripea.
Ndio. Ndio.
Hivi pia mnavifanya kutokea kwenu Mfugale?
Oh, ndio, kwanza nashukuru hilo swali ni zuri sana. Kwenye issue ya repair hapo, repair ni pana kidogo na kochi ziko tofauti tofauti.
Okay.
Watu wengi wanafanya repair, lakini repair ya Mfugale inakuwa tofauti sana. Nadhani ndo tuseme tunaifanya sana, inawezekana kuliko hata kuuza bidhaa nyingine.
Okay.
Kwa sababu asilimia tunasema 70 ya watu kama Dar es Salaam hapa almost wana furniture. Lakini mtu anaweza kaa na furniture imeisha, akatamani kununua nyingine, kumbe haihitaji kununua nyingine, inahitaji tu kufanyiwa repair ikarudi kwenye ule muonekano wa awali.
Anataka kulipe.
Kwa hiyo kama Mfugale, nadhani hata hapa EFM tuna matangazo pia yanaruka kuhusu repair.
Tunafanya sana repair na tunairudisha kwa ubora wa hali ya juu sana. Kochi unaweza ukaikatia tamaa, lakini tutakavyoirudisha ni mpya kabisa ulivyoinunua dukani.
Onesmo. Yaani inarudi kwa vile vile, yani mpya ama ikabadilika kabisa muonekano wake.
Yaani mpya kabisa na yaani inabadilika kabisa.
Yaani kwa mfano zile sofa kama za Farasi wa Vita Jonas Maziku nilikwenda siku moja zimechoka kweli kweli, yani kitambaa hakieleweki tena, zinarudi kabisa kuwa mpya.
Ndio. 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 Zinarudi kuwa mpya kabisa. Nadhani hii ni shuhuda, hata kwenye Instagram yetu ya Mfugale Furniture One tuna share before na after za kazi ambazo tunazifanya kila siku. Lakini kwenye issue ya repair tunaifanya 100%, kochi yako inarudi kuwa mpya hata kama imechoka. Nadhani hiyo wengi nakutana nao na wameshindwa kupata solution au walishapeleka sehemu wakaharibiwa zaidi, lakini tumeshawatengenezea yanarudi kwenye ubora ule ule wa awali. Kwa hiyo ni kitu ambayo inawezekana na inasovika vizuri ofisini kwetu, na tuna mafundi wengi wataalamu na wanajua kazi wanaoifanya.
Na ofisi zetu ziko wapi?
Okay, Mfugale Furniture tuna branch mbili.
Okay.
Ofisi ya kwanza iko Mbezi Beach Makonde, lakini pia tutasema kiwanda kipo Boko California pale.
Alright.
Pale kuna showroom, lakini pia kuna workshop pale, ndo bidhaa zetu zote tunapozalishia pale.
So kwa msimu huu wa sikukuu mteja ambaye anataka kuja kwenu unaweza ukatuambia pengine hizo discount pengine zinakuwa za asilimia ngapi ama inalingana na mahitaji pia ya mteja?
Yeah. Sawa. Yeah. Sasa hapa iko ya aina mbili tunasema. Unaweza ukaja ukataka tu bidhaa kama sofa furniture pale, tutakufanyia discount ya 25% ya bei ambayo inauzwa.
Asilimia 25.
Yeah, tutakupunguzia. Lakini pia in case ukachukua mzigo mkubwa zaidi pia tunaweza kukupunguzia zaidi ya 25%. Lakini cha kusisitiza ni kwamba tuna bidhaa zote zipo.
Zote ya.
Yaani kitu chochote kinachohusu furniture pale tunacho.
Wale ambao wanaogopa kwamba bei kubwa ya Mfugale gharama kweli kweli, unawaambia nini hapa?
Okay. Yeah. Cha kwanza ni watoe hofu kwamba Mfugale Furniture tuna bei ambazo ziko standard ambazo mtu yeyote anaweza kuiafford.
Ndio. Okay.
Mfano, lakini pia sio lazima mtu anunue seti. Unajua kuna mwingine amejiwekea moyoni mwake Mfugale hawauzi bila kuchukua seti.
Okay.
Hapana. Una uwezo wa kuchukua kulingana na uhitaji wa sebule yako wewe inavyotaka. Unaweza kaa sebule yako haitaki kuwa na watu saba, inataka kuwa na watu watatu na mmoja. Kwa pia tunauza. Kwa hiyo unaweza ukahofu milioni 3 au milioni 2 au milioni 1, kumbe unaweza ukaipata kwa laki 7 au laki 5, kulingana na uhitaji wa sebule yako.
Okay. Kwa 500,000 pengine au 500,000.
Kwa hiyo pili, wasiogope bei. Bei ni iko normal na ni standard nzuri kabisa, lakini unapata material inayoeleweka. Kwa hiyo wafike ofisini kwetu na tutafanya kwa asilimia zote.
Sawa.
Lakini kitu kingine, wakitaka labda kuna mtu ana kochi yake labda anatamani atengenezewe, si ndio? Yaani amehangaika anashindwa, ana picha tu lakini anashindwa kuelewa hii kochi nipeleke wapi wakanitengenezee.
Wakamtengeneze.
Either umefika ofisini kwetu hujaikuta, lakini una picha yake.
Okay.
Sasa nikutoe order, design yako wewe.
Unataka design yako pengine ya peke yako.
Kwa hiyo tunaifanya pia. Kwa hiyo kwa design ambayo unaitaka wewe, njoo na picha yako tu, bana nataka kitu kama hiki, basi tunakutolea kama kilivyo.
Oh.
Kwa hiyo yes.
Unaweza ukataka sofa fulani hivi lina vimdoli mdoli, yani sofa limekaa kama mdoli, sofa limekaa kama samaki, vyote hivyo pia mnafanya.
Kila kitu. Kwa sababu tunachokiamini kwamba hatuwezi kumfurahisha kila mtu tunachokiandaa.
Okay.
Mwingine ana cha kwake, nataka hiki, basi sisi pia tutafanya kulingana na wewe unachokitaka.
Na unachokitaka.
Kwa hiyo kwa gharama nafuu kabisa.
Lakini kwa gharama nafuu isisitize.
Yaani hiyo nisisitize. Kwa hiyo tunadili, tunauza, tunatengeneza na tunafanya pia repair. Hivyo vitu vyote vitatu tunavifanya ofisini.
Repair. So wakitaka kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Okay, mitandao yetu ya kijamii sisi tunapatikana kama Mfugale Furniture 1 kwa Instagram, TikTok, Twitter, kote tunapatikana kama Mfugale Furniture 1. Kule utakutana na bidhaa zetu zote mpya zilizouzwa.
One.
Ukitaka za oda pia unaweza ukatu DM pale tukakupata kwa urahisi.
Sawa na. Sawa, namba za simu pia utazipata hapo hapo.
Namba za simu pia utazipata hapo, zote ziko pale na tunapatikana muda wote. Na kwenye repair tunafika kukuangalizia hadi nyumbani kwako.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa. Shedrack Onesmo Mfugale tumekuwa naye hapa kwenye Mtukati ndani ya namba 10 ya TVE. Yeye ni General Manager kutokea Mfugale Furniture. Amezungumza vitu vingi sana jamani, msimu huu wa sikukuu na ikiwa tunaelekea pia kwenye mwaka mpya, ni wakati wa kuweza kuifanya nyumba yako iwe na muonekano mpya, na watu ambao wanaweza kukufanya nyumba yako iwe na muonekano mpya ni Mfugale Furniture. Peleka sofa zako za zamani, watazibadilisha kuwa mpya. Ukitaka kununua mpya zinapatikana. Nenda na aina ya sofa ama aina ya kabati, aina ya kitanda, kila kitu ambacho unakihitaji wao watakwenda kukutengenezea kwa ubora wa hali ya juu sana. Amezungumza hapa, bei ni nafuu sana. Msimu huu pia wa sikukuu na discount ya asilimia 25 unaipata kutokea kwao. Sisi hatuna la ziada hapa ndani. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuitazama Namba 10. Esther Maongezi nimekuwa na wewe, tunakwenda mapumziko, tarejea hapa kwa ajili ya login.